Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akifuatana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, mkuu wa wilaya ya Kinondoni pamoja na uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni umekutana na uongozi wa kiwanda cha saruji cha Wazo ili kupata ufumbuzi wa uvamizi wa eneo lao la uchimbaji ambalo limevamiwa na wananchi zaidi ya 40,000. Hamisi Suleimani ana undani wa taarifa hii.
Akitoa taarifa kuanzishwa kwa kiwanda hicho pamoja na athari za uvamizi wa maeneo ya machimbo ambayo sasa yanakwenda kuathiri uzalishaji, mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hicho Alfonso Velez amesema licha ya juhudi ya kutaka maridhiano ya ulipaji kiasi kidogo cha fedha wa shilingi 4,000 kwa kila square mita kutokana na wananchi hao kushindwa kesi mara kadhaa na hukumu ikiwataka kuondoka katika maeneo hayo.
We are talking, yes, we are talking about 4,000 people, but you know how many families and how many people depend on this? Many more than 4,000 people that whose future we are jeopardizing. So now this is a critical thing for us.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alitembelea na kujionea hali ilivyo katika eneo hilo lililovamiwa na wananchi na kujenga makazi ya kudumu na kutoa maagizo kadhaa na kutaka yafanyiwe kazi kwa haraka.
Mkuu wa wilaya ataitisha mkutano wiki lijalo au kwa namna atakavyojipanga, na ambao mkutano huo utatukutanisha viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya na wananchi wote wanaozunguka maeneo haya ili tuweze kuzungumza upya kuhusu malalamiko yaliyotolewa kwa mwekezaji. Lakini jambo la pili, kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam atasaidiana na wanasheria kuweza kuunda timu ndogo itakayoundwa na katibu tawala wa mkoa kuweza kupitia malalamiko haya kwa jumla, lakini na zile hukumu ambazo zimekwishatolewa kimahakama na kunishauri mkuu wa mkoa njia sahihi tunayoweza kupita ili kuweza kupunguza malalamiko kwa mwekezaji.
Aidha, Chalamila pia akawataka viongozi wa kisiasa kuacha kuingilia mgogoro huo kwa kuwa tayari kuna hukumu kadhaa za mahakama zilizowataka wananchi waliovamia eneo hilo kuondoka, ingawa pia uongozi wa kiwanda hicho uliingia katika maridhiano na wananchi kwa kulipa kiasi, ingawa utekelezaji wake unasuasua.
Nafahamu mwaka huu tunaendea kwenye masuala ya uchaguzi 2025. Nitoe rai kwamba tusije tukachanganya hata kidogo uvamizi na masuala ya uchaguzi. Anayetakiwa kwenda kuchagua ni yule mtu msafi ambaye hajavamia chochote, mtu salama na kila kitu. Kwa hiyo nitapata nafasi ya kuwasikiliza wananchi, lakini zaidi pia kumsikiliza mwekezaji mbele ya wananchi, na kama kuna hukumu zozote za kimahakama tunaiheshimu mahakama, na hukumu hizo zitaoneshwa mbele za watu wote. Na baada ya hapo tutaendelea kuzungumza kwa ku reverse back mazungumzo yaliyokuwepo kutoka mwaka 2016 wakati waziri wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi akiwa amefanya ziara kwenye eneo hili.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Suleiman. Abiria katika